Inawezekana tutaweza kusema kwa Haji tu kuna shida, lakini kwa yale anayoyapitia sisi hatuwezi kujua nyuma pazia yake. Kwa hiyo siwezi kumsemea kuwa yeye ni mbaya moja kwa moja. Kwa sisi wanawake tuna madhaifu yetu na wanaume pia wana madhaifu yao. Kwa hiyo mtu akishindwa kuvumilia madhaifu ya mwenziwe ndio wanaachana. Sasa kuoa na kuacha sio vizuri, lakini inapobidi hakuna jinsi, kuachana kupo.
Okay. Kama kungwi na mama ambaye umekula chumvi nyingi, umeona ndoa nyingi sana. Huu upendo wa Haji Manara na Zaylissa, unaona hii ndoa yao inaweza kudumu kwa muda gani kama itatokea?
Mimi kwa ufupi nitawaombea Mwenyezi Mungu iwe ndoa ya mwanzo na ya mwisho.
Ya Haji Manara.
Nitaomba Mwenyezi Mungu. Unajua ya watu tusitegemee vitu vibaya sana, tuwe na positive. Tusiende kwenye negative moja kwa moja. Tuombe heri. Kitakachotokea sisi wote tutashuhudia.
Sasa kama iwe ya kwanza na ya mwisho, mama yetu, vitu gani sasa tuhakikishe kwamba bana hivi kweli vipelekee kwamba hii ndoa yao iwe ya mwisho kwa Haji, ndoa yao ya mwisho kwa Zaylissa?
Inaweza kuwa mioyo imekubaliana, pengine Haji katembea sana huko, lakini kwa Zaylissa kipo kitu kakiona. Pengine huko kwengine hajaona hivyo vitu, lakini kule pengine kaona kuna kitu. Kwa hiyo kweli ndoa za mtandaoni huwa hazidumu, niseme ukweli. Ndoa za mtandaoni mara nyingi huwa hazidumu, lakini tukimtanguliza Mungu mbele itadumu. Na wao pengine wameona waeke wazi, lakini baadaye pengine watajizibaziba.
Okay.
Hatuwezi kujua.
Mahusiano mengi yamekuwa yana kesi zake, unaona zinaenda kwenye mtandao. Kama kungwi, unaona ni sawa ama wewe mawazo yako yanatazama vipi?
Si sawa kupeleka kila kitu chako kwenye mtandao, si sawa. Mimi kama kungwi pia sipendi hilo jambo. Yaani watu kila kitu chao kuweka mtandaoni, mie pia sipendi. Lakini watoto wa siku hizi utawakataza nini? Lazima watafanya hivyo vitu. Yaani wao wanaona kule ndio wanapata faraja, kumbe ndio wanabomoa kabisa.
Okay. Wewe kwa maoni yako, hasa kwa mfano mambo ambayo yametokea kama leo Madebe na mke wake wanabishana mitandaoni, kwa maoni yako kama kungwi, unafikiri njia sawasawa ni ipi hasa mahusiano yanapofikia sehemu ambayo watu hawaelewani na wana watoto na wanapaswa maisha yaendelee ya watoto wao?
Mahusiano yakifikia kuwa hamuelewani, nyinyi wenyewe wawili ndio waamuaji, sio mtu mwingine yoyote. Unaamua wewe mwenyewe na uliyemuoa, au wewe ulieolewa na aliyekuoa. Basi kwisha habari.
Mashauri ya makungwi mara nyingi yanaonekana kama kwenye jamii mitazamo, kuna baadhi ya watu wanaichukua kama ni tofauti kidogo, na wewe ni moja kati ya watu unajinasibu, unafanya kazi hii na haujifichifichi. Hii wewe jamii unaweza ukaiambiaje ambao wanachukua kama ni kitu tofauti kidogo?
Kungwi ni mama, kwa hiyo kuelimisha ni kitu kizuri. Hata baba na mama kitandani wanafanya yale yale. Kwa hiyo akitokea mtu kufundisha akajiita kungwi, ni kuwa anataka ndoa zidumu na hataki maharibiko, ndio maana yake.
Kungwi.
Watu wanaona kama mnafundisha vitu vingine ambavyo vinawafanya labda mabibi harusi wanashindwa kudumu kwenye ndoa.
Wengine labda wanafundisha hayo, sio mimi. Mimi unaniona nafundisha vitu vibaya? Mimi nafundisha vitu vizuri tu, niambie.
Nilikuwa nataka kwa kumalizia, tusikuchoshe sana. Unaweza kumshauri nini Baba Levo juu ya hili swala ambalo linaendelea? Na imani wewe ni mtu wa mitandao, umeweza kuliona la Baba Levo kumletea zawadi mchepuko, kumwacha mke wake mpaka kukasirika. Wewe kama kungu unaweza kushauri nini?
Pale kwa pale mimi nisemee kuwa Baba Levo hatuwezi kujua huko ndani ya nyumba kuna vitu gani vilivyomfika mpaka akapelekea mchepuko zawadi. Sisi wanawake sisi tunajua siri zetu, hatuwezi kujisemea moja kwa moja. Pengine kuna madhaifu makubwa, nyinyi mtamuona Baba Levo mbaya, lakini pengine ana haki yake kumpelekea mchepuko.
Ndio kuyaweka wazi vile bila
Sasa hivi si ndio nyinyi wenyewe kila kitu kiko mtandaoni. Kwa hiyo ndio hivyo, sawa tu.
Mke amezaa naye lakini
Hata kama kazaa naye, kwani mke hana makosa? Kila mtu anamtokea. Kila mtu anamtokea.
Kungu unamaanisha kwamba Baba Levo yuko sahihi?
Yuko sahihi ndio. Kwani mke si aliondoka? Kwa hiyo alafu sikarudi. Kwa hiyo unaweza kujua kule ndani ya nyumba kuna vitu gani? Yuko sahihi, maamuzi yake tu na mapendekezo yake. Yuko sahihi.
Labda mama, hii ingekuwa nafasi ya kumshauri pia Baba Levo. Ni vyema kwamba ule dada Asma aendelee kuitwa mchepuko au kuna umuhimu wa Baba Levo kuhalalisha pia Asma kuwa mke wa ndoa?
Kuna umuhimu wa kumuoa.
Huku Kungu, tuangalie kamera huku huku.
Kuna umuhimu wa kumuoa. Baba Levo kuna umuhimu wa kumuoa Asma pia kwa sababu amemlelea pia mtoto. Kuna umuhimu wa kumuoa.
Tushukuru sana kwa time yako.
Haya, asanteni sana.
Unatamani kukutana na Asma umpe ushauri wowote?
Hapana, kwa kweli wanangu wananizuia sasa.
Huyo mwanangu wa
Na familia.
Hilo swali zuri hilo.
kwanza.
Okay, maswali mawili ya mwisho.
Ndio swali la mwisho.
Kuhusu Asma naweza nikasema kuwa ndio kama nilivyosema, Baba Levo anaweza kumuoa na kumshauri mimi Asma awe mtulivu, yule mke ye mchepuko asijibu, akae kimya. Kwa hiyo ukimkalia kimya mtu ni jambo zuri sana.
Pengine kauli ya Baba Levo alisema kwamba Asma ni mke rasmi kabisa na yule Mama Ruby ni mchepuko.
Basi ye mwenyewe pengine kamuoa, si hatuwezi kujua.
We, inaweza kuwa imeshafanyika hii.
Ndiyo kisirisiri, kuna ndoa za siri pia.
We, kimya kimya.
Hii ni shughuli ya kiserikali. Hii shughuli sio ya Haji tena.
Doto Magari, kamera huko.
Shughuli ya kiserikali. Sio ya Haji tena. Hii shughuli ya kiserikali, Zaylissa na Haji wanashughulikiwa na serikali. Sio jambo dogo hili. Nyie hamuoni watu waandishi wa habari mmeacha shughuli zenu mko hapa mpaka shughuli itapoisha. Hii tena sio shughuli ya Haji ni. Hii shughuli ya serikali. Zaylissa na Haji wanasimamiwa na serikali.
Ni kitu gani ambacho unaweza kuambia siku ya leo kubwa ya Haji Manara
Siku ya leo tumefurahi wananchi wa Tanzania wote kwa ujumla, sawa. Hata yule alonuna naye leo kafurahi kwa sababu alikuwa anajua mzee siku ya leo haifiki. Hata nyinyi waandishi wa habari wote wa Mbeya mlikuwa mnajua siku ya leo haifiki. Sawa. Lakini mzee katimiza hadi siku imetimia, tunamaliza shughuli yetu vizuri, judgment. Sawa. Kwa hiyo nyewe cha kushangaa kwenda ndani kuangalia mzee anafanya nini na maajabu gani atatokea. Na leo ndo nitatangaza mali za mzee. Sawa. Leo ndo nitatangaza mali za Manara. Ana maapartment mangapi yule Zaylissa tutamgaia. Nikiwa mimi msemaji kama semaji. Baada ya kuvishwa pete tu nitamwambia mwanangu, jua mzee ile apartment ya Coco Beach yake ya upande wa huku, sawa bwana. Pale Kariakoo kwa huku Swahili na Mtendeni huku tuna hivyo vitu vingi.
na mahali umeplan kama kiasi gani cha pesa ambacho
Hela nyingi sana. Unavyomjua sasa Haji jambo lake lolote lazima liwe kubwa. Tuna makampuni kibao. Hii yenyewe tu DSTV ndo kila kitu. Sasa wewe unaona jambo dogo, si jambo kubwa kabisa. Viongozi, wakurugenzi wa makampuni.
milioni 100 inaweza kafika?
Wewe ndio umeona kwako nyingi, wewe umechanganyikiwa kwenye gari kuna bei gani? Si ninao mimi ile kwenye gari. Mara nne yake. Nandi kapewa milioni yake 50 ile tulomwambia. Ile ile milioni 50 yake tumempa. Ile ile milioni 50 yake tumempa dada.
Na leo kwenye show kama hivi
Kwa hiyo itakuwa milioni 400 manne yake.
Oya, mali anaopewa ule vitu vingi. Wewe unajua maana kumpa mtu mali? Ni ufalme huo. Labda tunampa ardhi nusu kwa nusu tunagawana. Mali za Haji na yule Zaylissa kwa anapewa nusu kwa nusu. Yaani yule Zaylissa mali za Haji anapewa nusu kwa nusu afu afu. Sasa unafahamu mchezo jambo hilo. Wewe unaona hela na thamani mali. Hela ndio inaleta mali.
Doto, watu wanasema kwamba Haji kufanya hivyo, kumfanyia Zaylissa, kumuonesha mapenzi ya kweli kwenye mitandao, kumtangaza, ni kama anazidisha hivi, yani kama anawaumiza watu fulani hivi.
Kawaida hata wewe. Si unaona unapopata tabu mwandishi wa habari, utapokuwa kumpata mwenzio sio jambo la kuficha, ni jambo la heri, jamii itambue, dunia iangalie. Sawa? Ili jambo la kifalume, jambo la Mtume Muhammad. Sawa? Kwa hiyo jambo hata nyewe mnahangaika saizi juani usiku huu, ukimpata mwenzio lazima utulie, uite watu, ushirikishe kila jambo. Sawa? Kwa hiyo jambo kubwa, ili jambo sio la mchezo, la kitaifa. Wewe si unamjua Haji wewe, Haji mtu wa system. Nyie vipi?
Na mfano ikitokea issue ya talaka, wakatalakiana baada ya kuoana, unafikiri?
Kwa nini wewe unaombea mabaya? Na ndio hao waandishi wa habari tunagombana, mnaniambia si ndio tunatukana waandishi wa habari, sipendi bwana. Sawa, nyie hamwezi kunitoa kwenye reli wala hamwezi kunishtaki nyie wote. Mimi nitakushindeni na kusoma kuandika wala sijui. Na nitakusumbueni kila siku mahakamani mpaka vitu vyenu vitaisha soli. Uliza jambo la heri bwana. Kwa nini una jambo mabaya wewe? Kwa nini unakimbilia mabaya? Kwa nini unakimbilia mabaya? Wewe una zamana mahakamani wewe au unatafuta matatizo? Acha kukimbilia mabaya bwana, ongea mazuri bwana. Kwa nini unakimbilia watu waachane? Wewe nani? Cheki kichogo chako hicho.
Doto, pindi tunapokuwa tunauliza maswali huwa hatuulizi ya kwetu. Sometimes tunachukua hadi maoni ya wadau ambao tunaona mitandaoni tunayaleta.
Sasa usiniulize mimi maswali ya kijinga. Leo uliza maswali mema. Maswali yao miaka hiyo. Leo uliza maswali mema. Kaka Haji leo anafanya nini? Itakuwaje? Na tunashukuru wote ndoa yao imependeza, wanavalishana pete kwa ufasaha, viongozi mbalimbali watakuwepo, sawa? Sekta binafsi, wasanii mbalimbali watakuwepo wakubwa, vikundi mbalimbali vitakuwepo vya wasanii. Hivyo msongee mambo ya kijingajinga bwana, nyinyi waandishi wa habari bwana.
Doto, leo.
Unajua hapa akili zenu mkikaa na mimi Doto Magari influencer mtoto wa mama Kizimkazi, mjue mmekaa na mtu technician, sawa? Technician. Hizo elimu zenu mlizokaa chuo hizo kusubiri mabumu hizo mtafeli mkija hapa hiki kichwa.
Okay, nadhani ni nafasi nzuri ya kuambia wale ambao wanahisi kwamba mambo yote ambayo yanafanyika hapa ni kama dramas kwa Haji Manara.
Samahani, unaona unakorudi? Unaona? Jamani mnamsikia huyo? Hem, sogeni, sogeni rudi kwenye gari. Sogeni rudi kwenye gari.
Twende, inatosha.
Wewe unaongea drama, drama unaleta wewe.
Leta, inatosha.